Tofauti iko wapi kati ya wewe unayecheza nyimbo ya kimataifa na anayeenda nyumbani kwa kienyeji? What is the difference? Because song is the spirit.
Kwa sababu nyimbo ni roho.
Kama sisi ambavyo nyimbo tunavuviwa na Roho Mtakatifu, namna ya kuweza kumwabudu Mungu, ndivyo na wao wanavuviwa na shetani, namna ya kumsifia mwanamke, namna ya kusifia pombe, namna ya kusifia mapenzi. Sasa wewe nyimbo ambayo imevuviwa na shetani, alafu wewe unaicheza. Yaani simu ambayo Mungu amekupa humo ndani mna nyimbo za gospel na nyimbo za mataifa kwenye simu hiyo hiyo. And they were Christian, Christian of who?
Na ni Mkristo. Mkristo wa wapi?
It's impossible.
Haiwezekani.
Be a world person so that God can bless you as a world person.
Uwe mtu wa kidunia ili Mungu akubariki kama watu wa kidunia.
Yes, if you want it.
Kama unataka iwe hivi.
Be a true Christian so that God can bless you as his beautiful son.
Uwe Mkristo wa kweli ili Mungu akubariki kama mwanaye mpendwa.
Show your children that you are a Christian.
Onyesha watoto wako kwamba wewe ni Mkristo.
Never entertain things. Show your friend that you are a Christian.
Usiendekeze vitu. Onyesha rafiki zako kwamba wewe ni Mkristo.
Unamcheza Yesu nyimbo ya kideri, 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 hivi, hivi. Yesu uko ndani serious? Kwenye kitchen party ya mdogo wako, kwenye harusi inapigwa nyimbo, inapigwa kwetu wa mataifa, na wewe na Yesu uko ndani unafanya namna hivi na Yesu. Serious? Yesu uko ndani ili tu watu wasinione. Utanielewaje? Show yourself.
Jionyeshe mwenyewe.
Sisemi usiende kwenye kitchen party ya ndugu yako. No, go there but show you a Christian.
Lakini nenda uonyeshe kwamba wewe ni Mkristo.
Wanapocheza nyimbo za mataifa, wewe kaa, mbona uchezi? Ambia no, no, no. It's not my party. Don't fake. You cannot dance world song with Jesus inside.
Hauwezi kucheza nyimbo za kidunia ukiwa na Yesu ndani yako.
How can you do that? You don't have Jesus Christ.
Unawezaje kufanya hivyo? Hauna Yesu ndani yako.
We must different ourselves.
Lazima tujitofautishe wenyewe.
We must be pure.
Tuwe thabiti.
We cannot eat on the table of devil.
Hatuwezi kula katika meza ya shetani.
It cannot be.
Haiwezekani.
Kama unafikiri wewe sio mlevi kwa sababu haunywi pombe, hauvuti sigara, unasikiliza nyimbo za hao watu wa mataifa, unazijua wema kwaito manini ya mataifa, lakini ya mataifa unasikiliza, wewe ni mlevi tu. You are drunkard. No different.
Hauna tofauti.
No different. Katika mambo yote hayo roho zinahusika ni nyuma yake. Sasa wewe busy tu na makwaito ya watu wa mataifa, afu Jumapili kanisani. What are you doing? Why are you faking yourself? Be pure.
Uwe halisi.
Be pure.
Uwe halisi.
Just your sons of light, be a sons of light.
Kama ni mwana wa nuru, uwe mwana wa nuru.
If you want to see the manifestation of the blessing of God upon your life,
Ukitaka kuona udhihirisho wa baraka za Mungu maishani mwako, baraka za Mungu maishani mwako, chagua kuwa Mkristo.
the blessing of God upon your life, choose to be a Christian. Be pure.
Uwe thabiti.
It's for the benefit of your relationship between you and Jesus Christ, not out of it.
Ni kwa faida ya mahusiano yako kati yako wewe na Yesu Kristo, na sio tofauti na hivyo.
Kwa hiyo wewe unaogopa kujionyesha kuwa Mkristo kweli kweli kwa sababu marafiki zangu watanionaje? Kwa hiyo you are showing yourself like wa moto wa baridi, wa moto wa baridi, ili tu uprotect marafiki. What is a friend in your life?
Marafiki ni nini kwenye maisha yako?
People, they have lost their mother, they have lost their father.
Watu wamepoteza mama zao na baba zao.
Sembuse marafiki. Sembuse marafiki. Kama watu wamepoteza baba zao wapendwa, mama zao wapendwa, wake zao wapendwa, sembuse rafiki. Show yourself that you are a true Christian.
Jionyeshe mwenyewe kwamba wewe ni Mkristo wa kweli.
Many people, they will follow Jesus Christ.
Watu wengi watamfuata Yesu Kristo
Because the darkness cannot be sweet.
kwa sababu giza haliwezi kuwa tamu.
Na ukijionyesha mwenyewe kwamba ni Mkristo kweli kweli, utaokoa marafiki wengi. Show yourself that real you are a Christian.
Jionyeshe mwenyewe kwamba hakika wewe ni Mkristo.
Kama mali ndio utajiri, umeuza mali ngapi? Umepoteza vitu vingapi? Vingi. Some of you used to have money, now you have nothing.
Baadhi yenu mlikuwa na fedha lakini sasa hamna chochote.
Kama huo ndio utajiri, now you are still breathing by the mercy of God.
Sasa unaendelea kupumua kwa rehema za Mungu.
Nguvu ya mtu yoyote aliyeokoka, nguvu yake ni Kristo. Utajiri sio mali ambazo zinaonekana kwa macho. Utajiri ni Yesu aliye ndani yako. Utamlinganisha Yesu na nini? Unahitaji utajiri wa aina gani unaoweza kumzidi Yesu anayekaa ndani yako? Kama Kristo ndio utajiri wako, you will show yourself that you are a Christian.
Utajionyesha mwenyewe kwamba wewe ni Mkristo.
Show yourself to your neighbor that you are a Christian.
Jionyeshe mwenyewe kwa jirani zako kwamba wewe ni Mkristo.
Never entertain other things.
Usiendekeze vitu vingine.
Be pure so that your heavenly Father can bless you.
Uwe thabiti ili baba yako wa mbinguni akubariki, akuzidishe.
He can multiply you. It's very simple.
Ni rahisi sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.